Nimeona mahekari hapo yako mengi. Kama busara, Mheshimiwa Waziri, itakupendeza basi hizi hekali hebu zibaki pia kwa wananchi ili kuondoa kabisa hizi rabsha rabsha, na mimi naamini tukifanya hivyo, Mheshimiwa Waziri, inaweza.
Mimi Dr. Samia Suluhu Hassan hakunipa kazi ya kumsaidia kwenye ardhi kwenda kumega ardhi za watu wanaozimiliki kwa hati. Tukianza utaratibu huo, nitamwambia kamishna wangu anionyeshe nyumba unayoishi, nije na mimi pale nimegee jirani. Kuna watu wengi kwenye mtaa wako hawana makazi ya kuishi. Kama una hati ya square mita 2000 kwa mamlaka yao unataka niyatumie hapo, ukubali nitumie kwenye eneo lako la square mita 2000, nimkatie mtu square mita 500, mkuu wa mkoa anisaidie hapa kwa afisa ustawi, mtu asiyekuwa na makazi nimgaie eneo hilo. Nikisikia hiyo concept ya 2600, maana yake tayari sasa unamshawishi waziri kwenda kuingilia hati ya mtu ambaye amepewa, na hakupewa kwa kuwa allocated, amepewa kwa kununua mwekezaji huyu. Tukianza kufanya hivyo, wewe kwa kanseli yako itakuwa labeled kwamba kanseli ya Sumbawanga DC haina ladha nzuri na wawekezaji. Ukimaliza kuwa labeled wewe, itakuja kuwa labeled mkoa wa Rukwa, kwamba ule mkoa ambao anauongoza Makongoro Nyerere, ukienda pale mwekezaji unaweza leo ukawa na hekta 10,000, kesho zinakuwa 8,000, kesho akija waziri zinakuwa 6,000, mwisho zinakwisha. Hakuna nchi inaendeshwa hivi, Tanzania iendeshwi hivyo. Hakuna huo utaratibu wa ekari mbili, moja au nusu, hakuna huo utaratibu. Tukianza kwenye shamba hili, tutakuja nyumbani kwako, tutakuja kwenye mwenyekiti wako wa halmashauri, tutakuja kwenye ukuu wa mkoa, tutakuja kwenye meza hii, huu ukumbi, mtu anasema mimi naomba niutumie kwa wiki moja, haiwezekani. Lakini tukifanya hivyo, nchi yetu ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ara zake nne anafanya kazi kubwa ya kuitangaza kiuwekezaji itakuwa labeled. Kwa sisi tuliopata dhamana ya uongozi, lazima jambo la kwanza tusimamie sheria, ama sivyo tutakuwa tumeshiriki kutengeneza a lawless country.